Karibu FGA TV. Katika kipindi cha leo, mtazamaji utapata kujionea mambo mbalimbali yaliyoendelea ndani ya wiki hii katika idara yetu ya michezo. Mtazamaji, usisahau kupitia kipindi hiki utapata kujua kwa mapana zaidi matukio yanayoendelea Fountain Gate Academy Tanzania kila wiki. Mtazamaji, jisikie kama sehemu ya familia yetu ya Fountain Gate Academy Tanzania. Na karibu kwa dakika 30 za matukio ya michezo, burudani na simulizi zenye kuelimisha. Hii ni FGA TV. Kwa majuma kadhaa sasa, macho ya wafuatiliaji yamekuwa yakimulika harakati za mkurugenzi wa Fountain Gate Academy, ndugu Japhet Makau, ambaye aliamua kuvuka mipaka ya taifa letu na kuelekea kwenye ardhi ya Afrika Kusini. Lengo lake kutanua wigo wa uhusiano wa kimichezo kati ya taasisi ya FGA na Sekhukhune FC, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Afternoon, colleagues. As my colleague already did the introduction, right hand side, I'm with the president of this club who are here to do a partnership marriage which is going to exist. In a nutshell, we need to have a partnership which collaborate talent and any technicalities which we realize that both here at home as Sekhukhune United and this club from Tanzania will at the end of the day bring better results, where in which players as well will be realized and moving forward. That's why we're here. It is the partnership to be signed, and here as well, it is here to be signed. Over to you, President. Something to say in few words.
Yep. Thank you, Chairman. As I've been introduced, my name is Japhet Makau, President of Singida Fountain Gate. Today is a big day for us. We are going into partnership with one of the big clubs in South Africa. South Africa is one of the developed countries. So we feel like this partnership will bring a lot of benefits to not only Singida Fountain Gate, but also the country at large. In our relationship, we have agreed that we will have exchange of technicalities. So some of the coaches from our side, can go to Tanzania to help that side, and also the coaches from Tanzania can be able to come here. But also capacity building. This relationship also will give opportunity for our players to go within our two clubs. And we feel like this will be very, very big for both our two clubs and the country at large. So thank you very much, Chairman. And we are ready to sign this agreement, which will last for at least 3 years before thinking of renewal. Thank you.
Thank you, President. Thank you.
Thank you. Thank you very much.
Thank you so much. Yeah, it's the beginning of our marriage.
As President said, it will last for the next 3 years. Then thereafter we'll revisit the same program. Thank you so much.
Thank you.
If we can just ask our chairman and president to just have a seat. Colleagues, we just want to ask for the purposes of our Tanzanian residents, if we can ask President Makau to just, the few words that you said in the beginning, say it in Swahili for us, just so that it can be translated back to home.
Yeah. Okay. Asante. Leo ni siku kubwa sana kwa Singida Fountain Gate na Sekhukhune. Tunaingia kwenye makubaliano ya ushirikiano ambayo yatadumu kwa angalau miaka 3. Katika makubaliano yetu tumekubaliana kwamba tutashirikiana katika kutoa elimu kwa wachezaji na viongozi wetu, capacity building kwa maana ya coaches pamoja na technical bench, lakini vile vile tutabadilishana wachezaji pale inapokuwa kuna mahitaji. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wanaweza wakatoka Singida Fountain Gate kuja Sekhukhune, lakini kutoka Sekhukhune kuja Singida Fountain Gate. Lakini vile vile tunashirikiana katika pre-season camps ambapo kwa kuanzia tumekubaliana kwamba Singida Fountain Gate itakuja South Africa kuweka camp pre-season, wakati wa pre-season, lakini nao wakati mwingine wowote wanaweza kuweka kambi katika Tanzania. Tunaamini kwamba ushirikiano huu utakuwa na manufaa makubwa sio kwa vilabu peke yake, kwa maana ya Singida na Sekhukhune, itakuwa na maana vile vile hata kwa nchi, kwa sababu itatoa nafasi kwa vijana kupata nafasi, kupata exposure ya kuweza kucheza nje ya nchi zao. Asanteni sana.
Wiki hii timu ya Fountain Gate Princess imeendelea na mazoezi yake katika kuiweka timu sawa, yaani wachezaji kuwa katika utimamu kwa ajili ya kurejea tena katika hatua ya mzunguko wa pili kwa ligi kuu ya wanawake.
Naitwa Coach Alex Alumira, kocha mkuu wa Fountain Gate Princess ambao wanacheza ligi kuu ya kinadada nchini Tanzania bara. Timu iko Dodoma. Ndani ya Fountain Gate Princess, this week tumekuwa tukijaribu kufanyia kazi eneo la defending. Ikumbukwe ya kwamba mzunguko wa kwanza tuliconcede magoli karibia katika kila mechi. Kwa hivyo ukitaka timu yako iperform vizuri unapaswa kulinda, na ndio maana juma hili tumekuwa tukifanyia kazi nyingi eneo la defending. Kumekuwa na wachezaji ambao walikuwa ni wageni, walikuwa bado hawaja gel na team, but this week ukiangalia the way wamekuwa wakifanya mazoezi, wamegel na wenzao, mawasiliano, kuelewana, and therefore ukiangalia team we are getting something ambacho kiko positive na tunaweza tukatabasamu katika mzunguko wa pili. Yeah, kwa asilimia kubwa nikiangalia mental strength ya wachezaji iko vizuri kwa sababu watoto wa kike wakati mwingi ni mental strength. Kwa hivyo tukiangalia mental strength ya wachezaji imekuwa nzuri, vile wanapokea mazoezi imekuwa ni vizuri, vile wamewapokea wenzao na the way wenzao wamegel katika team inakuwa ni vizuri sana. Kwa hivyo wakati tunaangalia team iko vizuri, team iko sehemu nzuri kabisa. Yes. Vile tu nimesema, kitu kikubwa ni team haipaswi kuconcede magoli mengi vile tuliconcede magoli mengi. Ikumbukwe baada ya mechi 7 msimu uliopita tulikuwa tumeconcede tu kwa mechi moja, lakini hivi tumeconcede katika mechi nyingi mno. Kwa hivyo hilo ndio eneo tulikuwa tunawekea uzito na tunaendelea kuweka uzito, na niwashukuru sana wachezaji wangu, wameonyesha positive attitude, wameonyesha uelewa mkubwa, na nina imani ya kwamba wakati tunacheza wataonyesha that maturity wakati tunacheza mzunguko wa pili. Kuna wachezaji ambao walikuwa na majeruhi, ila tumefanya kazi na madaktari wetu, na kwa wakati huu timu iko vizuri, watu wako sawa. So sidhani kama kuna changamoto kubwa in terms of injuries kwa sababu wachezaji wote wako sawa.
Gate inaamini katika kuibua, kukuza na kuendeleza vijana wenye vipaji vya kandanda kufikia malengo yao. Leo katika simulizi hii utapata kumsikia CEO wa Fountain Gate Sports Academy, ndugu Shaaban Heri, ambaye wiki chache zilizopita alikuwa nchini Kenya, na hapa tutapata kujua kiundani yale yaliyoendelea akiwa nchini humo.
Yes, kwa jina naitwa Kelvin Shaban Heri, ni CEO wa Fountain Gate Sports yenye makao yake makuu hapa Dodoma, lakini tuna operate katika mikoa yote ambayo tumekuwa tunafanya kazi kama Fountain Gate, kwa maana ya Morogoro, Dar es Salaam, lakini na Mwanza, kule jijini Mwanza. Ni kweli kwamba wiki kadhaa zilizopita basi tulipata fursa ya kuweza kutembelea nchini Kenya kwa ajili ya kuweza kuona namna gani ambavyo tunatengeneza mahusiano mazuri na taasisi mbalimbali ambazo zinatuzunguka ndani na nje ya Tanzania. Mtakumbuka kipindi tunaanza mwaka huu 2024 tulizungumza kwamba mwaka huu tunataka uwe ni mwaka ambao tunaweza kuwasaidia zaidi vijana wetu na mwaka ambao tunaweza kuipeleka taasisi yetu mbali zaidi, taasisi yetu ya Fountain Gate iweze kufika mbali zaidi nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa sababu hiyo hiyo, basi tukaona kwamba iko haja ya kuweza kufanya mahusiano na taasisi mbalimbali ambazo zinatuzunguka nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa tukapata mwaliko kutoka kwa wenzetu wa Juja Preparatory School ambayo iko pale nchini Kenya. Na baada ya mwaliko basi tukachukua juhudi za kuweza kuona namna gani tunafika pale Kenya. Kwa hiyo tukafika kwanza kama viongozi kuweza kuona namna gani ambavyo tunaweza tukatengeneza mahusiano hayo. Kwa hiyo tukiwa pale wenzetu wa Juja ni shule ambayo pia inajihusisha na masuala ya kukuza vipaji kama ambavyo Fountain Gate ipo hapa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tukajikuta kwamba asilimia kubwa malengo yetu na malengo ya Juja ni malengo ambayo yanawiana, malengo ambayo yanaenda pamoja. Kwa hiyo tukasema iko fursa ya kuweza kufanya kazi kwa pamoja na kwa kushirikiana. Kwa hiyo tukapata wasaa wa kuzungumza kwa mapana, lakini tukaweza kutembelea maeneo yote. Wenzetu wako vizuri sana katika masuala ya miundombinu ya michezo pamoja na miundombinu ya kielimu. Kwa hiyo tukapata fursa ya kuona na kujifunza vitu kadhaa, lakini kutokea pale tukakubaliana kwamba tuwe sasa na ushirikiano, na katika ushirikiano huu basi ujielekeze zaidi katika kufanya mambo mbalimbali. Kwanza exchange program, kuweza kubadilishana uzoefu katika masuala mbalimbali, tuweze kushare experience, tuweze kuona namna gani ambavyo walimu wetu hapa wanaweza kwenda kujifunza kutoka kwa Juja, lakini walimu wa Juja waweze kuja kujifunza kutoka hapa Fountain Gate. Hivyo hivyo kwa wachezaji wanaweza wakapata fursa kwenye vipindi vya likizo, lakini pia vipindi ambavyo ni vya shule. Kwa wale wachezaji wanafunzi wanaweza wakawa wanaenda kujifunza kwa wenzetu nini wanakifanya, na wao pia wanakuwa wanatuma wachezaji pamoja na staff wa kwao waweze kujifunza na kwenda mbali zaidi mpaka kufika kwenye management pia. Management ya Juja ikajifunza kutoka Fountain Gate na management ya Fountain Gate ijifunze kutoka kwa Juja. Kwa hiyo kutokea pale basi tukakubaliana kwamba sasa tuingie kwenye kuona namna gani tunaweza kuwa na makubaliano ya pamoja, lakini katikati ya maelezo tukagundua wenzetu wana fursa mikononi mwao, fursa ambayo sisi hatukuwa nayo, lakini tuliona hii inaweza ikatusaidia. Kwa hiyo kabla hatujaanza yale mahusiano ya sisi na Juja, wenzetu wakaainisha kwamba wana fursa ya majaribio ambayo huwa yanafanyika na kampuni au taasisi ya michezo ambayo wao huwa wanahusiana nayo inayotokea kule Spain, ya kuitwa Nastic Sports Academy. Kwa hiyo tulipoifuatilia kwa ndani tukagundua kwamba ni fursa kubwa sana, kwa sababu Nastic wao huwa wanakuja Afrika kuja kufanyisha majaribio na kuweza kupata vijana ambao sasa wanaenda kuwaendeleza katika kituo chao, na pale wanapofika umri wa miaka 18 basi wanaingia kwenye kuwatafutia masoko, kuwatafutia timu ambazo wanaenda kusign professional contract. Na kutokea pale basi akademi yake mama pamoja na wazazi wake na wote ambao wameshiriki katika kumkuza wanakuwa wanafaidika kinamna moja au nyingine. Kwa hiyo kwa sababu tulitaka kujitanua kwenda mbali zaidi nje ya mipaka ya Tanzania na baadaye nje ya mipaka ya Afrika, tukaona ile ni fursa adhimu na tukajaribu kuifuatilia kwa kina.
Mpaka wiki kadhaa zilizopita za mwezi wa tatu tukafanikiwa sasa kupeleka vijana wetu watatu katika majaribio yale, na tulikuta ni majaribio ambayo yako well organized, wamejipanga kweli kweli na wanaonekana kwamba kuna kitu ambacho wamedhamiria kukifanya. Kwa hiyo kutokea pale sisi tukiwa na vijana wetu watatu, kiukweli ni majaribio ambayo yalikuwa yanahusisha almost vijana 500 na zaidi. Kwa hiyo mwanzo tuliona kuna ugumu kwa sababu vijana 500 sio zoezi dogo. Lakini sisi mkononi tukawa tuna malengo yetu makubwa. Moja, tuwapeleke vijana ni platform waweze kuonyesha vipaji vyao. Lakini suala la pili, tukataka tuone namna gani ambavyo tunaweza tukafanya makubaliano na kutengeneza uhusiano uliokomaa na taasisi hizo za nje, especially wale Nastic wenyewe ambao walikuwa wamekuja kwenye hayo majaribio. Kwa hiyo tukajaribu kutengeneza mazingira ya kufikia hayo yote. Tunashukuru kwamba vijana wetu hawakutuangusha. Walifanya kazi nzuri sana pale, na kiukweli walikuwa ndio vijana ambao kila mtu aliyefika kwenye kutazama yale majaribio alikuwa amevutiwa nao. Na tukaenda mbali zaidi, kijana wetu mmoja yeye akawa ni miongoni mwa wachezaji wachache sana ambao waliweza kuwa shortlisted, ambapo walitoka kutoka 500 mpaka wakabaki vijana 6. Kwa hiyo waliposalia vijana 6 tukakuta kwamba vijana wetu wote watatu wameingia, ambapo tulikuwa na Juma Abushiri, lakini Gastoni pamoja na Eric Marco. Kwa hiyo hawa wote wakapewa fursa ya kuja kuonekana siku iliyofuatia kwa maana ya usaili wa mwisho kabisa. Na katika siku ile ya mwisho basi, Mungu ni mwema kwamba vijana wetu pia walifanya kazi yao vizuri. Na Eric Marco sasa akapata fursa ya kuchaguliwa na hawa Nastic Sports Academy kwamba aende akajiunge nao kule Spain, ambapo atapata scholarship ya masomo pamoja na kuendelezwa katika kipaji chake. Eric Marco pamoja na kwamba ni mchezaji mzuri position ya mshambuliaji, lakini ni mchezaji ambaye pia anafanya vizuri sana shuleni. Na tukajaribu kutoa hata background yake ya elimu, akiwa ni mchezaji ambaye amefanya vizuri katika masomo yake, amepata Division 1, lakini kumpeleka tena kwa vijana 500 alafu naenda kuonekana yeye kama mchezaji mmoja ambaye ni tishio na kuona kwamba wanaweza wakamchukua kwenda kumuendeleza. Sisi tuliona kabisa kwamba ile slogan yetu ya The Fountain of Knowledge, Wisdom and Talents inafikiwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu pamoja na kazi nzuri aliyofanya uwanjani, walisifu nidhamu yake katika matendo ndani ya uwanja. Kwa hiyo maana yake hapa utaona wisdom iko ndani, lakini pia kwenye elimu nasema alipata Division 1 katika matokeo yaliyopita, lakini zaidi uwanjani amekuwa ni mchezaji ambaye amefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo tukawa tumepata fursa hiyo, na hapo pia tukapata wasaa wa kuweza kupata mazungumzo na wenzetu hao wa Nastic Sports Academy. Tukazungumza, tukatengeneza namna ambayo tunaweza tukawa na mahusiano, na Mungu ni mwema. Sasa tumealikwa pia tuweze kutembelea kule Nastic Academy, na wao pia tumewaalika waje nyumbani, kwa sababu tunaamini Tanzania kuna vipaji vingi sana, sio tu ndani ya taasisi yetu, lakini hata nje ya taasisi. Kwa sisi tutaileta fursa na vijana waione kama ni sehemu ya kuitumia. Imani yetu kubwa sisi ni kwamba vijana wanapaswa wapewe fursa katika majukwaa haya makubwa. Kwa hiyo kwanza waandaliwe vizuri na timu yetu ya ufundi, lakini sisi tunapaswa tuwe katika eneo la kuwasaidia. Baada ya kuandaliwa vizuri, tumpeleke katika platform ambazo anaweza sasa akaonyesha kipaji chake na kuendelezwa zaidi. Kwa hiyo timu yetu ya ufundi inafanya kazi nzuri ya scouting na baadaye kuweza kukitunza iko kipaji, lakini sisi kama watawala sasa tunapambana kuona namna gani tunaweza tukawatafutia maeneo kwa ajili ya kuendeleza kwa vipaji vyao.
Mwisho kwa kumalizia,
Kwa sasa sisi tunaamini katika process, kwamba football ni process ambayo inahitaji uweze kuweka muda, lakini effort za kutosha, pamoja na huwa tunawafundisha vijana wetu ibada, Kwamba ni lazima utegemee kwamba Mwenyezi Mungu alikuandalia wakati wako sahihi. Hiyo nambari moja. Lakini mbili, muda utakapotimia hakuna ambacho kitakuzuia. Kwa sababu hata huyu Eric mpaka anapata hii fursa alikuja na akawa na shauku ya kuonekana kipindi bado anaendelea na masomo, na tukamuhimiza endelee na masomo, pale ambapo muda wako utafika utafikia malengo yako, na ndio hiki ambacho kinaonekana. Kwa hiyo swala la kumtumainia Mungu, ibada, lakini pia time pamoja na kuweka efforts ambazo kama mchezaji anatakiwa aweke efforts na sisi kama taasisi tunaweka efforts kuona kuweza kumsaidia. Kwa hiyo kama kuna kijana ameona wenzake wamekwisha piga hatua, sasa ni fursa kwamba line inasogea, mwenzako tayari ameshahudumiwa na wewe unatakiwa ujiandae kwenda kuhudumiwa. Kwa hiyo milango iko wazi, hakuna yeyote ambaye ataachwa apotee. Tumejipanga kuona kila mtu anapata fursa katika maeneo mbalimbali. Tuna vilabu vya madaraja hapa ndani, tumeweka structure yetu vizuri. Ukitoka kwenye program za shule unaingia kwenye under 17, under 20. Baadaye unaweza ukapata fursa kwenye timu yetu kubwa ya Singida, au unaweza ukapata fursa katika timu yoyote ya madaraja, kwa maana daraja la pili, la kwanza na timu za namna hiyo. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, wawe na subira na kumtumainia Mwenyezi Mungu, na imani kwamba tutafikia malengo yetu makubwa.
Kwa majina naitwa Eric Marco Felician, mwanafunzi wa shule ya Fountain Gate High School ambapo nipo form 5. Pia ni mchezaji wa timu ya Singida Fountain Gate ambapo nipo under 17. Pia nipo katika kikosi cha under 20. Kwa mwezi huu tulikuwa tuna train na walimu wetu mazoezini, tumetrain nao vizuri na ikatokea chance ya kwenda kufanya majaribio ya kwenda nchini Kenya. Tumeenda nchini Kenya for almost 3 days na Mungu ni mwema. Within those 3 days sisi tulioenda nilikuwa mimi, nilikuwa Gaston Katunzi na Juma Bushiri, wote tumefanikiwa kuweza kupata timu mbalimbali. Kwa mimi nimefanikiwa kupata timu ya Nasti, hiyo academy ni academy ya Tarragona. Pia wenzangu wamepata academy ya Marekani. Tulimshukuru Mungu kwa sababu mazingira yalikuwa mazuri nchini Kenya. Tuliweza kufight kwa ajili ya taasisi yetu, pia tuliweza kuonesha, vilifanya watu wavutiwe kuchagua sisi. Kwa hiyo tunashukuru sana viongozi pamoja na walimu wetu kwa kutufundisha vitu basic ambavyo vimeweza kusaidia kufikia malengo yetu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumefanya pia taasisi yetu ya Fountain Gate imeweza kutambulika. Ni kuiahidi taasisi kwamba tutapambana kwa sababu ni moja kati ya malengo yetu na ndoto zetu kwamba tuweze kufikia malengo ambayo tujipangia sisi pamoja na familia zetu. Matarajio ni kwamba tutaweza kufanya, matarajio ni kwamba tutaweza kupambana kwa ajili ya taasisi yetu. Ningependa tu kuwashauri wenzangu kwa sababu vitu vingi tunafundishwa na walimu wetu. Kwa hiyo yani ni swala tu la kwenda kupambana na kujikaza katika majaribio hayo ili tuweze kuondoka hapa tulipo, tuweze kufikia level ambayo tunataka sisi. Kwa hiyo kama wewe kupambana, yani ni lazima upambane ili ufikie malengo yako.
Mtazamaji wa FGA TV, asante kwa kuungana nasi kwa takriban dakika 30. Usikose kipindi hiki pendwa wiki ijayo ambapo utapata kujua mambo mazuri zaidi kutoka FGA TV.